Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu ya Crian Sports, Crian Idriss, hapa tunapiga stori za soka, wale wazee wa kusuka majamvi, wale wazee wa mikeka, basi hapa ndo nyumbani, kwa sababu hapa nakupatia uchambuzi makini na maelekezo yaliyojitosheleza kwa ajili huko unakoenda, kwa ajili ya kuangalia option mbalimbali, basi ukawe makini mno, kwa sababu nakujulisha yale ambayo huyafahamu kuhusiana na timu husika. Moja kwa moja tumeshuhudia UEFA National League ikiwa kwenye hatua ya quarter final. Kumbuka kuna mechi zingine zinachezwa, lakini zile pale ni za relegation pamoja na promotion, yani kushuka daraja au kupanda, lakini hapa ambazo mimi nazizungumzia basi ni games za quarter final game nne mashine. Tumeshuhudia first leg ikichezwa, miamba mbalimbali ikishinda. Tumeshuhudia Italia akipoteza mabao 2-1 akiwa nyumbani pale dhidi ya vijana wa Ujerumani, lakini pia Portugal pia akapoteza ugenini dhidi ya Denmark, Rasmus Højlund akifunga bao pekee ambalo liliwapatia ushindi klabu ya Denmark dakika 78, bonge moja la goli. Lakini pia vijana wa Ufaransa nao pia wakapata adhabu mabao 2-0 dhidi ya vijana wa Croatia. Croatia alikuwa nyumbani kwa akapata ushindi akiwa nyumbani kwake. Lakini game nyingine ambayo ilikuwa inatazamwa zaidi, basi tukashuhudia Spain pamoja na Uholanzi, game ikiisha 2-2. Bonge moja ya game tough sana kuwahi kuishuhudia. Kwa hiyo ni miongoni mwa games ambazo zimekuwa za kutazamwa sana msimu huu, na unaweza ukatazama kwenye hii hatua quarter final round ya mtoano kwamba wanaopita hapo wanakwenda zao semi final, then utafika finali utachukua ubingwa. Kwa hiyo ni mpango mkakati unahitajika kwa hali ya juu kuhakikisha kwamba umequalify kwenye haya mashindano. Moja kwa moja first leg ndivyo ilivyokuwa, lakini second leg tunakwenda kuitabiri hapa mimi na wewe kwamba inakwenda kuwaje kuwaje, na pengine tukatabiri ambao wakina nani wanakwenda kufika hatua ya semi final. Haya, tuanze na game ya kwanza. Game ya kwanza ni Hispania dhidi ya Uholanzi. Uholanzi alilazimishwa sare, lakini alikuwa amepata red card, beki wa Ajax alipata red card, lakini unaweza ukatazama hii game pengine Netherlands angeshinda kutokana na kwamba namna mchezo ambao alikuwa anacheza, namna alivyokuwa anapanda, walikuwa wanacheza vizuri sana, lakini tu mambo yakawa magumu. Akina Xavi Simons nikaona kwenye kiwango bora sana wakifanya mashambulizi sana kupitia upande wa pembeni. Sasa moja kwa moja kwa siku ya leo, baada ya kuruhusu ile sare, maana yake tayari wameshampatia nguvu Hispania ya kutafuta matokeo kwa urahisi zaidi akiwa nyumbani kwake pale nchini Hispania. Kwa hiyo moja kwa moja matokeo lazima yatakuwa magumu kwa upande wa vijana wa Uholanzi, licha ya kwamba imekuwa timu ngumu sana, imekuwa ikifanya wonders, lakini leo kivyovyote vile Spain anakwenda kuqualify kwenye haya mashindano. Kwa hiyo moja kwa moja guarantee kubwa ni kwamba Spain kwanza hatofungwa na Netherlands leo, lakini pia kuqualify unaweza kumpatia Spain pia a qualify. Kwa hiyo Spain to qualify, Spain double chance, either ashinde au asare. Kupoteza huu mchezo kwa Spain ni ngumu mno. Kwa hiyo Spain ashinde au asare. Hapo tunakuwa tumemaliza. Hiyo ni game yetu ya kwanza. Game yetu ya pili ni game ya Italia dhidi ya vijana wa Ujerumani. Unajua Ujerumani ile game kweli ameshinda, lakini game nilitazama ile ni kwamba Ujerumani alikuwa amedominatiwa karibia kila maeneo. Unatazama bao la kwanza ambao alifunga Italia, bao bonge moja la goli, lakini pia goli ambao anasawazisha Ujerumani, na kuna kuja kushuhudia kwamba ni uzembe ambao wameufanya klabu ya Italia. Lakini pia baadaye goli pia la pili ambao wamepatia ushindi Ujerumani ilikuwa ni kona. Kimmich alipiga kona, Goretzka akaadhibu, game ikaisha 2-1. Kwa unaweza kutazama kwamba hata kama ushindi wameupata, lakini ushindi ambao kidogo ulikuwa anatia maji tia maji. Kwa moja kwa moja leo sasa pengine mambo yanaweza kawa magumu kwa upande wa Ujerumani nikitazama kutokana na ile game ambayo nilitazama, makosa ambayo yalikuwa yamefanywa na klabu ya Italia, pengine leo pia asifanywe kwa mara nyingine. Lakini Ujerumani anapata goli. Kwa hiyo Ujerumani hata kama atafungwa, hata kama game itaishaje, lakini Ujerumani atascore goli. Kwa hiyo wewe weka tu Ujerumani over 0.5, Germany apate kuanzia goli moja na kuendelea. Nikisema over 0.5 manake nianzie goli moja na kuendelea. Yaani nikipatikana tu goli wapate 10, 7, 8 sawa. Lakini over 0.5 manake lipatikane goli kuanzia moja na kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wa Ujerumani, Ujerumani apate kuanzia goli moja na kuendelea. Hapo kwa Ujerumani pia na kuwa nimemaliza. Ujerumani tu apate goli, wewe usiwe na tamaa. Haya. Game nyingine ni game ya vijana wa Croatia. Wao nyumbani wameshapata ushindi mabao 2-0, ushindi mzuri sana. Perisic kwenye kiwango bora sana. Licha kwa kwamba walikosa mpaka penalti, unajua wangepata magoli matatu, lakini wakapata magoli mawili, bado ni ushindi mzuri. Lakini siku ya leo Ufaransa yuko nyumbani. Maana moja kwa moja kitu ambacho Ufaransa atakifanya siku ya leo kwanza ni kutaka kuzirudisha zile mbili kwa haraka haraka. Unajua hii ni pressure kwamba da tunatolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo ngoja tupambane haraka haraka, tufunguke tu, ikiwezekana tupate goli angalau itatusawazishe game iwe 2-2 kwanza, alafu tuanze kutafuta goli la ushindi. Kwa moja kwa moja leo Ufaransa atakuwa na force sana, na kitu atakachokifanya Croatia yeye atakuwa ni kulinda kwamba hata kama wanapata goli Ufaransa basi wapate goli hata dakika za jioni sana, game ishataa 1-0, wao wamequalify kwa aggregate ya mabao 2-1. Mabao waliopata mawili nyumbani watayalinda vibaya mno. Sasa kitu kinachotokea ni kwamba leo Ufaransa goli atapata, lakini pengine asqualify kwenye haya mashindano. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye swala la qualification hapo usimpatie yote ya qualify, achana nayo, bado ni game ambayo kwa yote ipo 50-50, lakini moja kwa moja Leo hii game moja kwa moja Ufaransa anaweza kapata ushindi, lakini kwenye kumguarantee Ufaransa, mpatie Ufaransa apate goli akiwa nyumbani. Ufaransa over 0.5 apate goli kuanzia moja na kuendelea. Lakini pia hata ukimpatia Ufaransa double chance pia ya ni option nzuri, kwa sababu Croatia hata ufungukaji wake utakuwa tofauti. Hata kikosi ambacho atakianzisha najua lazima atafanya mabadiliko. Kwa moja kwa moja weka kama unampatia double chance, mpatie double chance Ufaransa, aidha ashinde au asare, au pia Ufaransa apate goli. Option nzuri sana, nzuri sana. Haya. Lakini pia game ya mwisho sasa, hii ndio game ambayo watu wengi sana ambao walikuwa wanaitazama kama inakwenda kuwa na comeback. Game ya Portugal dhidi ya vijana wa Denmark. Denmark ameshapata ushindi nyumbani, Rasmus Hojlund akifunga bonge moja la goli, lakini sasa hivi Ureno yupo nyumbani pale, na moja kwa moja kama unakuwa nyumbani na umefungwa goli moja ni range ndogo sana ya goli, unaweza kurudisha chap chap kaongeza magoli mpaka matatu manne, ni kitu chepesi sana. Sasa kitu kinachoenda weza kutokea leo, pengine hii game ikaisha sare pia kitu naweza kashikiliwa bomba. Vijana wa Denmark wana safu nzuri sana ya ulinzi, lakini pia kwenye midfield pale akina Christian Eriksen wamekuwa bora sana, na moja kwa moja leo wanakwenda kushikilia bomba na pengine game hata ikaisha 0-0 au hata 1-1 ukashuhudia ikiwa sare, lakini kwa garantii kubwa ni kwamba Ureno hatofungwa. Kwa hiyo moja kwa moja wewe mpatie tu Ureno double chance, aidha ashinde au asare. Lakini pia hii game pia si sare kama inakwenda kutokea, maana sare lazima itakuwa ya magoli, kwa sababu kitu ambacho atakifanya Ureno yeye cha kwanza ni kutafuta goli kwa hali na mali. Akina Rafael Leao, akina Pedro Neto, Bruno Fernandes moja kwa moja wanakwenda kupanda juu kwa hali ya pressure sana kuhakikisha kwamba wanapata goli. Kwa moja kwa moja kwa guarantee, kama unaweza kumpatia Ureno apate goli ni sawa, lakini Ureno double chance ndio option nzuri zaidi. Hata ukimpatia Ureno yeyote, yani I mean Ureno wa qualify pia ni option nzuri, kwa sababu pia leo vijana wa Croatia, I mean vijana wa Denmark pia wasipokuwa makini wanaweza kata mabao matatu hata manne, kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Ureno sio ya kujichanganya. Akina CR7 wale mdoto wanaweza kaingia kambani. Kwa hiyo hiyo ndio guarantee ya game zetu nne za leo, lakini game ya bonus ni game ya Ukraine dhidi ya vijana wa Ubelgiji. Ubelgiji tayari ameshapata adhabu mabao 3-1, na leo inakwenda kuwaje kuwaje, na pengine mambo yakawa magumu kwa upande wa Ubelgiji, akajikuta hii game pia inaisha sare. Kwa hiyo moja kwa moja hii game wewe double chance kwa upande wa Ubelgiji, aidha ashinde au asare. Kufungwa kwa Ubelgiji leo itakuwa ngumu sana, licha ya Ukraine kwa timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa moja kwa moja mguarantee pia Ubelgiji apate sare, lakini hiyo ni game ya bonus, nimepata tu game ya bonus. Game zangu ambazo nilikuwa nime stick nazo leo ni hizo game nne ambazo nimekutajia hapo, na ndo hizo ambazo tunaondoka nazo kwa uzuri kabisa. Eh bwana, kila ni Crian Sports. Eh bwana, kuanzia next week nitakuwa na post story mbalimbali za soka. Nilisema nitapost hapa katikati, lakini mambo kidogo hayajawa vizuri, lakini kuanzia next week nitaanza kupost story mbalimbali kuhusiana na mechi mbalimbali ambazo zimewahi kutikisa, lakini pia timu, historia ya kila timu ambayo unaijua kubwa, pia nitakuwa nikishuka nayo hapa mpaka yani tutaenda kushuka nazo mpaka tutakapojua, yani mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo wewe baki na mimi, subscribe channel ya Crian Sports, Crian Idris, kama wewe tu ni mwanasoka, kama unapenda soka, kama wewe ni mdau wa football, basi hakikisha tu alama subscribe hapo chini umeibonyeza, kwa sababu unapobonyeza alama subscribe hapo, basi unakuwa unaletewa zile taarifa zangu mapema sana. Lakini pia kila Jumamosi na Jumapili siku za majamvi, lazima ninja nije nitupie video fulani ukujua, ambayo hii itakusaidia wewe kukupa mwangaza kwenye kile ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo mwangaza na ukupatia consistency ambayo nakuelekeza, baadhi ya maelekezo ambayo nakupatia na kwa msingi sana, hasa kule ambako unakuwa unaendelea kujitafuta kwenye majamvi mbalimbali. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ndio guarantee ya games nne za leo. Lakini mimi kwa kutabiri moja kwa moja kwa haraka haraka game hizi nne ni kwamba Ureno kuqualify itakuwa changamoto, lakini Spain ana qualify anakwenda hatua nusu finali, lakini pia vijana wa Croatia pia wana qualify wanakwenda hatua nusu finali, pamoja na game ya mwisho vijana wa Italia pia wataqualify mbele ya Ujerumani kwenda hatua ya nusu finali. Hapo mimi nimemaliza. Kila ni Crian Sports.